Akapata watu wamejaa. Saa hiyo tulikuwa na tent hapa, ilikuwa inabeba watu kama 4,000. Akakuja imejaa, akapata watu wamesimama huko, na tukamwomba viti. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Kururia MP wa na Gatundu North akatusaidia, akatuletea 1.5 ya kununua viti. Tupigie makofi huyo Mheshimiwa Kururia. Kisha Mheshimiwa Rais, tumekuwa na huyu mama wetu, huyu mama wa kaunti amesimama na sisi sana. Huyu mama amesini kweli, kila mwisho wa mwezi anatuletea basari hapa ya kusomesha watoto. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na kijana wetu hapa anaitwa Kogi, anasimama kiti ya senator. Ako wapi Kogi? Huyu Mheshimiwa Rais, huyu kijana wetu huyu kijana wetu tulisema vile umembeba na sisi tutamsaidia apate hiyo kiti anataka, sababu tulianza na hii kanisa, tulifungua na yeye na tutamsaidia Mheshimiwa Rais. Tumekuwa na watu wametusaidia hapa, tumekuwa na nominated MCA. Huyu Mheshimiwa Rais, huyu Mheshimiwa Rais, huyu ni nominated MCA hapa. Na mimi nikuambie kama admin wa hii kanisa, Rais, huyu mama ametusaidia, amechukua wanarika wengi, anawapeleka pale Polytechnic, anawasaidia kwa ile kazi ulisema bottom up. Huyu ametusaidia sana, pamoja na ndugu yake anaitwa GK, ametusaidia sana. Na ndio nimalizie Mheshimiwa Rais, ningetaka kuomba siku ya leo, kwa maana juzi mimi huwa nakufuata vizuri, ulisema utapokuwa unaenda retire unataka kuwa evangelist. Ulisema hivyo Mheshimiwa Rais, si ni kweli? Alisema anataka kuwa evangelist. Ni kweli ama si kweli? Alisema anataka kuwa nini? Sasa ukishaenda pale retirement, Mheshimiwa Rais, mimi nitakualika wakati huo ukifika ukuwe member wa JCM. Sisi hatutakupatia evangelist, tutakupatia hii reverend, tutakupatia kiti ya reverend. Ndio bishop akienda akibishop tukupeleke akibishop, si ni kweli? Hapo ni sawa? Ndio maana ukikuja hapa uhubiri. Na sababu Mheshimiwa Rais, uko na ule mtoto wetu wa Mount Kenya ambaye ni deputy president, ule mtu mungwana sana anaitwa Kindiki, Mheshimiwa Kindiki. Umpeleke na mbele, umsaidie kama vile ulisaidiwa pia wewe. Umsaidie aende mbele. Wewe ukienda retirement umwachie kazi aendelee. Wangapi wanasema aendelee? Si ni kweli? Asante. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, ya mwisho kabisa ndio niweze kuleta areas kwa ufupi. Hii ndio weze kufika hapa. Tulifanya mkutano na huyu seneta wetu Koge na Mheshimiwa Kururia, na mimi nilishangaa sana Mheshimiwa Rais, sababu wakati tulifanya mkutano pamoja na Bishop alikuandikia na akakwambia, akatumia ile barua yetu, akasema JCM anakualika hapa, na mimi nilistuka sana sababu ulijibu ile message, ulimwambia ni sawa. Mimi nashukuru, tupigie Mheshimiwa Rais makofi. Na wakati Mheshimiwa Kururia ameenda nje, mimi niko sure wakati alienda nje, seneta wetu Koge na huyu Kawanjiku, simama Kawanjiku, huyu Kawanjiku pamoja na huyu Ares, simama Ares, pamoja na huyu mama wetu Wambui, wamesukuma hiyo kazi mpaka ukafika hapa. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Wamefanya kazi mzuri Mheshimiwa Rais, ukafika hapa. Ya mwisho, ninataka kushukuru gavana wetu, kwa maana wakati tumekuwa hapa na Mheshimiwa Rais, tutulie kidogo, tutulie kidogo, tutulie kidogo. Ni sawa, ni sawa, tutulie kidogo, kwa sababu wakati tulianza hii kanisa tumefanya maombi mara moja hapa. Mheshimiwa Rais, sisi tulikuja hapa tukaweka picha yako hapa na tukaweka picha ya gavana na tulikuombea hapa ili serikali yako iwe imara na iendelee. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Rais? Kwa sababu huyu bishop wetu Bishop Ben alituambia hivi, na nitakwambia hii maneno yangu ikiwa ya mwisho. Alituambia ukiwa dereva huwezi omba dereva aangushe gari ati sababu abiria waseme ni dereva amekosea. Si ni kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hatuwezi kuambia wewe ndio umeshika steering ya Kenya hii. Hatuwezi kuombea uangushe gari ati tuseme Mheshimiwa Rais ameangusha gari. Sisi kazi yetu ni kukuombea kama kanisa, usimamishe Kenya hii, upeleke maendeleo na mbele katika jina la Yesu. Tupigie Mheshimiwa Rais makofi mazuri. Tutakuombea. Kwa hivyo nitamwalika Elias kwa ufupi sana, kwa ufupi sana Mheshimiwa Rais.
Aongee kwa ufupi na najua tutabarikiwa. Huyu Mheshimiwa Rais anaitwa Elias, ni mshirika wetu hapa. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu ndiye alileta ile jina Mapangare. Na huyu Mheshimiwa Rais ni jamaa amesaidia hii kanisa zaidi, na utaona siku ya leo. Mambo ya wamama ametengeneza, mambo ya hospitali, wamama wanaenda hospitali, tumetengeneza kadi yetu, atakuelezea. Huyu jamaa Mheshimiwa Rais amesoma. Amesoma Mheshimiwa Rais. Nasema hivi, narudia tena, amesoma. Hata mimi sijasoma hivyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ukituchukulia huyu jamaa akuwe kwa serikali yako, najua serikali yako ni kubwa, umweke pahali, tutafurahia sisi kama kanisa la JCM. Mheshimiwa Rais, asante, asante.
Thank you. Thank you, our admin. Thank you for this opportunity. Let me say I'm happy this moment and this morning. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, and the President of the Republic of Kenya, and the Governor of Kiambu, and my Lord Bishop, Bishop Kamau, the Bishop of JCM Churches International, and the distinguished guest, good morning. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Let me say that I'm happy to stand before you this moment. Talk about where we have come in terms of the church program. Elias Njiru is the development chairman and also coupling as the health program coordinator. I remember when SHA was launched in 1st of October 2024, the man seated next to you asked me, now that there is a new program, the health program, how can we align ourselves? After 1 month, we launched our first card, which is the JCM Health Card. The health card we've given to our widows and to the 60 plus. Your Excellency, I can tell you that the 60 plus in this church, anyone who is 60 and above, they go to hospital for free using our card. We took advantage of the program because the program has primary health care. Under the primary health care, they usually refer them to level 1, level 2, and level 3 hospitals. We already have an MOU, existing MOU, with level 2 and 3 for primary health care. We also have MOUs with level 4 and 5. One of the best level 5 that we have is Jumuiya. We've done several surgeries through SHA, which are fully paid through the card. So I would say that today, and I will elaborate and say that our card operates using SHA. That is the first part. And that's the primary thing and the primary healthcare part that we used. Second is that this church, being based on compassion, we have children that are being taken care of by church in the education. Last week, my bishop onboarded other children. Right now, our number stands at 300. The 300 students that we have in primary, high school, and tertiary institutions, all of them are under our church. So we have a working education program. We have a working health program. And through the education program, we'll be having our first, we already have our first graduate. This year, Ian will be graduating from Kirinyaga University, making him the second, and there are others who are following. These programs that we are having, my bishop established them a long time ago. There are cases, extreme cases, which are our example. I believe that we have Maxwell Kamande in the house. I don't know where they are seated. Maxwell is one of the cases that we did through Jumuiya, a craniotomy for brain tumor. It's a case that 100% using the card, we were able to solve that case with Jumuiya. Through the card, We've been able to give our people free maternity services. We have examples of Mama and Baba twins who are in the house, and we give them the card. Our number right now for the card is 3,011. We are looking forward to onboard more people to the program. We also have the empowerment program that my bishop started, and today he has an example of it. We've empowered so many people since we started, and the church programs have been in collaboration with the leadership of the church. The one that Njoroge has established, together with the chairman and patron, we usually stand and make sure that our program are working. Before I finish, I'll give an analogy that was given by the late Professor Wangari Maathai of the burning forests and the hummingbird. And I will say that our hummingbird is the man seated to you. The problems may be many, but we have been carrying small, small water to make sure that we put out the fire. And I can tell you, with these programs that have been established here, we are going there. The last program that I'll talk about is the empowerment that we have people who have benefited from the Nyota program that you launched. One of them, Big Magdalene Kanyongo, the lady that you are with. I don't know whether she is. Magdalene. That lady, in March, before receiving the amount, we had already opened a shop for her in Gatundu. Now, getting the amount that she has got, we have improved the shop. We also have others who have already received the amount, the 22,000. Them that are getting empowered today, some of them have already received the 22,000. We are encouraging our youth to be there and to register for the next program. May God bless you. God bless you abundantly. Njoroge.
Basi kwa nafasi hii ningeuliza Baba Askofu ili aweze kuja hapa kuendelea kwa ibada. Na tutabarikiwa. Si kanisa tupigie Baba Askofu makofi mazuri. Ongezea makofi mazuri. Ongezea makofi mazuri. Asante, asante, asante.
Nitaingia lango lako na sifa moyoni,
Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni,
wakati
nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitasema ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, kufika mbinguni. JCM Church, hallelujah. Ai, JCM Church, hallelujah. JCM Church, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In 1, 2, 3, wapi shangwe na vigelegele? Hey. Kwa hivyo, ũguo nĩ mwendete ageni nĩ niĩ mũteraga. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, our Governor, Kiambu County, Our area MP Mheshimiwa King'ara, our woman rep, our friend, our mother, Honorable Anne Wamuratha, cabinet ministers wale ambao wamefika wakiongozwa na rafiki yangu former governor wetu William Kabogo, and all protocols observed, kama vile ambavyo mmewakilishwa na viwango vyenu, wachungaji wangu JCM Church priests kutoka maeneo yote hapa nchini, wale ambao wamefika, viongozi wa kanisa letu la JCM Church na washirika wangu, roho yangu, watu wangu. I want to say that I'm so delighted. Na kwa sababu kuanzia jana wakati nilitangaza rais unakuja hapa, tumebandikwa majina na ni vizuri. Sasa rais, mimi ndiye Gathungu. Na majina yangu naitwa Bishop Ben Kamau, nimeokoka na mpenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na zaidi ya kunipa kazi ambayo ninafanya katika kanisa hili. Na rais ni rafiki yangu. Sasa ukiongelesha rafiki yako, unajua Momfam amekuja na ametetemeka kidogo. Mama Ken ndiye nimeona amejitia ujasiri, na rais ni kwa sababu tunakupenda. Na kanisa la JCM ni kanisa ambalo huwa linafikiria kwa akili zake peke yake. We are a very independent church na tumetoka independent. Na kwa hivyo sisi tukisema tunapeana unga Wednesday, hatupeanangi maharagwe. Tukisema tunapeana pikipiki, hatupeanangi gari. Siku ya gari ikifika tutasema. Kwa hivyo ukisikia hili kanisa linakupenda, usitafute upendo mahali kwingine. Huo upendo uko hapa na ni ukweli. Kwanza, pamoja na viongozi ambao wamekuleta, tunashukuru sana kwa sababu leo mimi hata ukitoka uende na usiniongeleshe tena, umeguza roho yangu, kwa sababu wakati umeingia the Lord Store, hiyo ndiyo roho ya Bishop Ben. Wakati umekanyagisha miguu yako hapo, sasa nimejua kutoka saa hii mpaka utakapoenda hiyo, utakapokurudi hapa kuwa mwinjilisti, ili kanisa hakuna wazazi wangu watalala njaa. It is our third anniversary tangu tulipoanza kanisa hili. Mimi nimehudumu na kanisa la AIPCA tangu nikiwa mtoto, nimetawazwa pale. Na ukiona mimi ni shujaa na huwa siogopi, huo ushujaa nimetoa pale, sababu hilo kanisa ni kanisa letu, na hilo kanisa ukiwasha tunawasha, ukinisukuma tunakusukuma, na hiyo ndiyo roho ambayo inaishi hapa JCM. Lakini miaka mitatu maono yetu yakawa makubwa. Ninaongea Kiswahili, najua Kizungu, naongea Kiswahili kwa sababu ya wazazi wangu wamekaa pale. 45% of the congregation 45% of the congregation in this church are 50 and above years. Alafu tuna vitengo vitatu katika hili kanisa tulipoanza. Tuna kitengo cha wazee, na kama naweza kubalika wazee wa JCM, baba wa nyumba, hebu kila mtu asimame mahali ameketi. Mababa wa nyumba wote wasimame, hata kule nyuma mababa wote, hata branches, hata wazee ambao wametoka branches wasimame. Hao ndio baba wa nyumba wako pale. Asanteni, Mungu awabariki. Tena katika hili kanisa tuna kikundi kinaitwa The Beautiful People. Hao ni kina mama wanaitwa JCM Compassionate Women Council. Kama naweza kubarika Mheshimiwa Rais, Women Council wote, hata branches mnaweza mkasimama.
ili Mheshimiwa Rais awaone na afurahi, kwa sababu leo tulisema ni siku yenu. Kila mama wa JCM, simama mahali ulipo. Let us celebrate our mothers. Let us celebrate our mothers. Amen. Halafu katika hili kanisa tuna kikundi cha Gen Z. Mheshimiwa Rais, ninafikiria katika Kiambu County hili ndilo kanisa ambalo limebeba Gen Z wengi. Si mngesimama tu rais awaone wengine wenu, si eh? Let us celebrate Jesus, Gen Zs. Amen. Mnaweza keti, asante sana. Na hizo program ambazo umesikia zote zikitajwa hapa, Mheshimiwa Rais, Gen Z they occupy 70% of our programs, kwa sababu hiyo ndio roho yetu, na wao ndio unasikia wako colleges, wako universities na wanasomeshwa na hili kanisa. In this church we have a category ambao tunaita wake wa Mungu, au ni wale wake waume zao walifariki na wakaachwa bila wengine msaada, lakini wakati tulifungua hili kanisa wakapata nyumbani. I would request all wives of God, atumia munene atumia munene au ni wajane ambao we take care of them in this church. Wana siku zao za kuabudu, wana siku zao za kuketi chini na kutiana moyo, na wengi wao ndio tuna watoto wao mashuleni, na huwa tunashukuru Mungu, and they are part of the big team of intercessory. Pia katika hili kanisa tuna kikundi kinaitwa 60 and above, au ndio wazazi wetu katika hili kanisa. Nauliza wazazi wetu wa miaka 60 kwenda juu, kikundi kinachoongozwa na Mama Irongo, wasimame wote. Hao ndio kikundi cha miaka 60 na kuendelea, na unaona vile ni warembo hao, tunawaweka vizuri. Mheshimiwa Rais, asanteni. Na hao kila Alhamisi kuna gari letu la kanisa ambalo hupeleka chakula kwao nyumbani, na zaidi wale ambao wameshindwa kuja kanisani kwa sababu ya uzee. Pia katika hili kanisa tuna wazazi wachanga, ndio tunaitanga young parents, wanaume na wanawake, ambacho kinaongozwa na Shiko. Can all young parents rise up? Na nyinyi mko na nguvu, msimame mkiweka mikono pamoja, mkishangilia rais wetu ametutembelea. Tumpigie makofi mazuri. Hao tunawaita young parents. Vikundi vyote hapa kanisani vimejumuishwa. Mheshimiwa Rais, naweza kunena mambo mengi lakini leo sitaki kwa sababu mimi hulia. Sorry, tuna kikundi cha PWDs, people who are able differently. Maybe naweza uliza wale ambao wakiongozwa na Francis Wakuku, wanaweza wale ambao wanaweza wakasimama, wale ambao unaona wote wako na mikongojo, hao tunawaita people who are differently able, wako na uwezo mwingine ambao wanaweza kufanya. Asanteni sana kwa sababu ya kuja. Mheshimiwa Rais, sitaki kunena mambo mengi kwa sababu leo najua nchi yote iko hapa. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu kuna siku nikiwa mdogo nilikuwa namwambia mama yangu, ipo siku nitashikanisha Kenya. Na Rais wa Kenya akiwa hapa, nchi yote iko hapa, kuanzia Garbatura nginya mwanya wa Ruhuo. Na kwa hivyo Rais, ukiwa kanisa hili, kanisa letu halina mipaka. Hili ni kanisa la watu, injili bila na mapema. Hapa kila mtu anakuanga nyumbani. Na Rais wa Jamhuri ya Kenya, ningependa kusema kwamba nishukuru viongozi hawa wetu wa Kiambu. Wengine waliabudu hapa Sunday, tulikuwa na Mama Simba hapa, Mheshimiwa Alice aliabudu hapa na sisi, tulikuwa na Mheshimiwa Mary Mungai aliabudu hapa na sisi. Na rais huyu mama, wacha niseme ya kwamba ametusaidia sana Mary Mungai. Yeye ndiye alifanya tupate televisheni yetu JCM TV. Ni televisheni yetu ambayo imeajiri vijana zaidi ya 32 ambao unaona kule, na wengine wako shule. Hawa unaona hapa mbele wanasoma wakifanya kazi hapa, na ni yeye alitusaidia wakati alikuwa Communication Authority. Kwa hivyo kumpeleka pale alitusaidia sana.
Pia nishukuru Mheshimiwa Kagombe, Mheshimiwa wa Gatundu South aliabudu na sisi hapa Sunday. Rafiki yangu Mheshimiwa Kawanjiku aliabudu na sisi hapa Sunday. Mheshimiwa Senator mtarajiwa Koge aliabudu na sisi hapa Sunday. Na Mheshimiwa Rais, wakati hawa watu walikuja, kwa sababu hili kanisa hutembea na Mheshimiwa Sabina, I'm so sorry. Mheshimiwa Sabina alikuwa hapa majuma mawili yaliyoisha. Huyu ndiye amenilea katika redio na akaniacha nikiwa nimejisimamisha, na alituletea msaada. Na hiyo gari umesikia tulinunua ya wamama kupelekewa chakula nyumbani, you are part of it kwa sababu alituletea mchango wako, na tunashukuru sana Mheshimiwa Sabina. Walipokuja hapa Jumapili, Mheshimiwa Rais, waliingiana na moyo wetu wa kubadilisha maisha na wakatusaidia kuokoa shamba la mzee Joseph Kamau pale Gatundu South. Alikuwa na deni la mtu, mke wake akiwa mgonjwa, mke wake alifariki, tulimzika Alhamisi. Alikuwa amekosa kuzikwa kwa sababu shamba lake lilikuwa linauzwa. Na wakati hawa waheshimiwa walifika hapa, tukapata pesa, tukalipa hiyo shamba, na siku ya Alhamisi tukapumzisha mke wake. Na siku ya jana hawa waheshimiwa, kwa sababu ni wa serikali yako, nitaje hivi, ujenzi wa nyumba ya 3 bedroom ya huyo mzee ilianza upande wa Gatundu South. Na mimi nishukuru kwa sababu mambo haya yote ni kwa sababu sisi sote tunaelekea on the side of compassionate gospel. Hili kanisa letu limejengwa katika huo msingi, na sisi rais hatutakuangusha. Gavana wetu anajua, mbunge wetu anajua ya kwamba watu hawawasumbui tupatie chakula, kwa sababu wanaelewa kuna kanisa na umeingia store yetu inakaanga supermarket. Unapata mafuta, unapata chakula, unapata nini. Na nikisimamisha, kama ningechukua nafasi ya kusimamisha watu ambao maisha yao yamebadilika, tutalala hapa. Lakini wengi wako hapa ndani ambao tumebadilishia maisha kupitia sadaka zetu. Sisi hatujawahi fanya michango, hata kununua huu shamba, sisi hatujawahi fanya mchango. Tumejizatiti kama jamii, sisi tunaishi kama jamii. Na wakati kule nje wanasema JCM si kanisa, sisi huwa tunasema si kanisa, we are a family and a community. There is a very big difference between a church and a community or a family. Sisi we are a family. Naongoza hapa vizuri. Wakati nimekueleza kuhusu hili kanisa, nikakuonyesha shule yetu TVET, tukaenda the Lord's Star medical yetu, umeniuliza kwani niko na serikali kidogo. Sasa Kenya, ni vizuri nikujulishe, wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya na mimi ndio Mumia na Bongo One. Sasa because this is a kingdom on its own, na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Sitaki kuchukua muda mwingi kwa sababu nataka kuleta neno la Mungu utoke hapa kama umebarikiwa, lakini ningependa kushukuru uongozi wa kanisa hili wakiongozwa na Mr. Charles Jenga ambaye ndiye chairman wetu na mwanabiashara hapa Eastern Bypass. Pia ningependa kushukuru our patron Mr. Elijah Kamau, nishukuru kiongozi wetu wa wamama nchini Mama Ken, na nishukuru the Brothers of Compassion. Kila mtu mahali ameketi anaweza kusimama, all Brothers of Compassion. Hao wanaume ndio hushikilia huduma ambao ninaendesha bila kulalamika, na mimi nikitoka hapa Ijumaa tatu huwa narudi Ijumaa ninaenda kutafutia hili kanisa. Bila kuchukua muda mwingi, ndio nilete neno la Mungu. Mheshimiwa Rais, hapa sisi tuko na bottom up yetu, na bottom up yetu haiko tu hapa, sisi tumeiambukiza katika nchi ya Kenya. We now have 8 Lord stores ambazo tumesambaza katika makanisa ambayo sio ya JCM, ikiongozwa na huyo askofu na mke wake wameketi nyuma yako. Huyo anaitwa Bishop Benson Ng'ang'a na mke wake Reverend Patricia, ambao wanahubiri pale Chosen Generation Church Nakuru, na yeye ndiye askofu mkuu wa makanisa hayo. Hao ni beneficiaries wa the Lord's Store kwa sababu pia Nakuru wako nayo, wako na mpango kama huu tunafanya, na wako na mpango wa health, na tuliwaambukiza kutoka hapa, na kanisa lao limepanuka kutokana na mpango huo. Na matamanio yetu ni kuambukizana hii injili ifike mahali kwingi, kwa sababu nimeona sasa imeanza hata kuingia kwa waheshimiwa. Ninaona waheshimiwa wakifanya hivi, Niliona juzi wakifanya empowerment programs, nikaona trolleys, nikaona pikipiki, nikasema injili ya huruma, ngwatanĩro ya kũiguanĩra, ya kũiguanĩra tha. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa dakika chache ningependa ujumuike nami ninapokuonyesha jinsi ambavyo sisi huinua maisha ya washirika wetu. Kwa hivyo kwa ruhusa yako nitamwalika Ndung'u aje hapa na alete wale ambao siku ya leo tunainua hadhi ya maisha yao. Hawa ni wale watu wengine wanafua nguo nyumbani kwa watu. Hawa ni vijana wengine wamemaliza shule. Hawa ni wengine wametoka katika familia ambazo hazina uwezo. Nasi tunataka tu kutokana na chochote kidogo wanachopata waweze kujiendeleza, waweze kujiinua, waweze kuinua familia zao. Ukitembea hapa Mheshimiwa Rais, Ruiru, Kimbo, Githurai, Thika, Juja, uone duka zimeandikwa Compassionate Shops, ama uone troli zimeandikwa Compassionate Snacks, ama uone Compassionate Chapati Kiosk, ama uone Compassionate Riders. Hao wote wanakuwa wametoka hapa. Na mimi ningependa kushukuru serikali yako kwa sababu vijana wetu tunaopatia trolleys hawajawahi sumbuliwa na serikali ya Gavana Wamatangi. Popote wanapoenda wakiona ni ya JCM hatujawahi ulizwa. Vijana wetu wakienda kutafuta license ya kuendesha pikipiki huwa hawanyimwi as long as wamesema wametoka JCM. Vijana wetu waliodhika, mimi sijawahi sikia, ni mmoja tu alikuwa ameguzwa anachukuliwa, lakini Mheshimiwa Alice akatusaidia na huyo kijana akapewa mahali pa kuweka hiyo troli, na saa hizi tunaongea na wewe, huyo kijana hana troli saa hii, amefungua duka ya kurembesha wanawake makucha. Na hivyo ndivyo ambavyo tunapoinua hadhi ya watu hawa. Kwa hivyo ningeuliza Mr. Ndung'u aje hapa, kwa sababu tulikuwa na watu wengi, lakini tukaona hawa ndio ambao tumepangia. Katikati ya hawa, Mheshimiwa Rais, kuna wale ambao wataanza biashara ambao unaona hapa ya kupika chapati. Maybe moja inaweza letwa hapa karibu Ndung'u. Hii tunaitanga Chapati Forum. Hii bill akienda aanze kazi kesho na imalize na siku moja, siku nyingine atakuwa ameweza kununua bill nyingine na mafuta. Kwa hivyo hii tunaitanga Chapati Forum, tunakupatianga hii ya kugaragaza, tuna kichungi ya kupika chapati, tuna karai na tuna frying pan, tuna jiko, tunakupatia mafuta na tunakupatia a bale of wheat flour. Sasa hiyo vile iko is around 15,000. Na hii naweza nikakuonyesha kwa ishara, kuna mama wameanza hivi, lakini saa hii hawako hivi, wameanza hoteli ndogo ndogo kwa miaka mitatu ambao tumekuwa hapa. Na hawa watu washirika wetu wanajua huu mpango. Tumeondoa zaidi ya wamama 300 ama 400 kufua nguo, wanalipwa 200. Sasa hiyo 200 wanajitengenezea na wanatengeneza faida. Pia hapa tuko na mpango tunaitanga Mtumba Economic Program. Mtumba Economic Program huwa tunapatia mtu camera bill. Camera bill, inueni. Camera bill ni kama hii. Na bado tuna empower yule ambaye hutuuzia ni mshirika wetu, na alianzia kidogo, lakini sasa analeta containers, anaitwa Shiro. So huwa tunapatia mtu mtumba bale moja, hiyo ukiuza umalize inakuletea faida ya 40,000. Unarudi sasa kwa hiyo duka hata bila kutuhusisha, unaendeleza biashara yako, na hao wanabiashara wamejaa hapa. Na leo tulikuwa tumepanga wengi, lakini kwa sababu ya masaa tukaona tuifanye hivi kwa ishara. Tuko na tunaitanga Compassionate Snack. Compassionate Snack ni hii. Hii tunakupatia troli, ndani yake kuna jiko. Kuna jiko, Mheshimiwa Rais, unajua mayai ni part of the best diet in the world. Na haya mayai yote huwa tunanunua kwa yule ambaye ni PWD. Yeye ana mpango, tulimsaidia akasimamisha mpango wa kuku, yeye ndiye huuzia washirika wetu mayai at a low cost. Kwa hivyo biashara zetu ni ukweli, niko na kaserikali kadogo. Biashara zetu zinazunguka hapa. Nazo hizi Zinaundwa na wanafunzi ambao tunafundisha welding katika ile TVET yetu. Wanasimamiwa na David Ngoge ambaye pia ni tunamuitanga One Lege, hiyo ni jina ya kanisa. Yeye ndiye amesimamia shule yetu ya vijana ambao tunafundisha welding, na wao ndio wamejenga hili kanisa. Na kwa hivyo hizi tunaundia hapa kanisani, halafu tunapatia washirika wetu. Tunakupatia mayai na tunakupatia smokies. Kama rais hujawahi kula smocha, bado uko na safari ndefu. Hii inapasuliwa inawekwa katikati ya chapati, na askofu hajawahi kuuza hata moja. Kwa hivyo hii tunakupatia. Huyu mtu hata akitoka hapa saa hii na atake kulala na pesa, atalala na pesa, kwa sababu hii ni kazi unaanza na by jioni imeanza kazi. Hii tunaitanga compassionate snacks, na tumefanya nyingi. I think tumefanya zaidi ya 5,000 ama 6 hapo, na huwa tunapatia watu. Finally, tuko na motorbike program ambazo unaona hapa. Hizi motorbikes, vijana wengi ambao wanakuja kanisani huwa hawana capital ya kuanza. Na kwa hivyo capital ya kuanza wakikosa, sisi tumeingia mpango na kampuni ya motorbikes, tunawalipia deposit, halafu wao wanaanza kulipa hiyo nyingine. Pikipiki akimaliza anachukua logbook, inakuwa yake na anaendelea kufanya biashara. Mheshimiwa Rais, that is our compassionate program, pamoja na zingine ambazo huwa tunafanya. On top, wakienda kuanzisha biashara hawa huwa tunawapatia kila mtu shilingi 5,000, na ndio hizi ambazo leo tulikuwa tunapatia 30. This is 150,000 from the church, inapatiwa kila mtu 5,000. Yule wa troli ananunua nyanya na vitunguu na kachumbari, yule wa chapati ananunua makaa anaanza kazi, yule wa pikipiki ana fuel anaanza kazi. Hivyo ndivyo ambavyo sisi hufanya. Hiyo ndio program yetu. Sasa hawa unaona ni beneficiaries wa leo. Ilikuwa mtu atoke na yake hapa, lakini kwa sababu ya masaa tukapunguza huo muda. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ubarikiwe sana unapozidi kutuombea, kwa sababu hii kazi ni kubwa sana. Ile ingine sitaeleza sana kwa sababu ni moja ya mtu ambaye tumebadilishia maisha. That is a cooking oil ATM machine ambayo tunapatia wale ambao tumewekea duka, na mmoja wa the best beneficiaries ametoka Murang'a, anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Mngetaka asalimie rais? Amwagie. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako tu, kuna mama ambaye tulibadilishia maisha totally kutoka chini mpaka mwisho, anaitwa Wamwangi, na Wamwangi tulimuokota barabara ya Murang'a. Right now ako na duka pale Murang'a, tumemwekea posho mill pale Murang'a, tukampeleka driving school pale Murang'a, na sasa leo amekujia hii ni ATM machine. Ukifinya 50, ukifinya 50 unaweka chupa inakuwekea mafuta 50 shillings, kwa sababu ya wale watu ambao hawana hiyo pesa nyingi ya kuwa na chakula. Huyu ndiye anaitwa Wamwangi. Tunaomba tu kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais akusalimie, tukukusalimia tu sababu she is a testimony in this church ya kwamba anaweza toka chini aende juu. Tafadhali tu dakika moja tu, Wamwangi, dakika ĩmwe tu. Ndukige microphone hau, dakika ĩmwe tu.
Ĩmwe tu.
Yuria muthamaki wa bũrũri
Ngai, e gũkũ.
mugeithie tu, mwire mugeithie.
Habari yako?
Nĩndakwĩrĩte nĩwakena,
Ĩ, ndakena. Na wa He, be blessed.
ndũkĩmwĩre arathimwo.
Wa Matangi, habari yako?
Thengio Wamwangi, ũmũthĩ gũtirĩ mathaa.
Ya.
Nĩwona president waku, tukimwĩre nĩ ũteithĩkĩire haha, o ũguo tu, o ũguo tu.
He, oguo tu. Habari yako? Umesaidika hapa kwa kanisa na tunapenda Bishop Ben. Tunampenda na roho zetu yote kwa sababu anatusaidia. Mimi nimetoka Murang'a, Nikakuja hapa nikuje tushirike pamoja, na Mungu akubariki sana.
Amen. Pigieni wa Mwangi makofi mazuri. Huyo ndiye tumetoa kutoka chini and right now she owns something. Your Excellency, nataka kuleta neno fupi sana, neno la Mungu, na ningeomba wow. Wow. Asante sana Mheshimiwa Rais. She is our image of compassion kutoka mahali ambapo tumetoka naye. JCMA, JCMA, mumefurahia? Sasa si mpatie rais wetu ile nduru yetu inakuwaga ya Gashumbiri pale. In 1, 2, 3. Amen. Can you tell your neighbor it is our sermon time? Ask your neighbor, where is your Bible? Mwambie, if you have it, lift it up. Mwambie aseme, this is my Bible, the word of God, the light of my path, and the words of my salvation. I shall be taught, I shall hear the word of God, and it shall change me in Jesus' name. Nitachukua muda mfupi sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunajua ya kwamba wewe pia ni mtu ambaye unapenda Mungu. Na siku ya leo, as we look at the Bible, I want to speak about answering the call of God. Ambia mwenzako, answering the call of God. Na sababu ambayo ilifanya Mheshimiwa Rais na washirika wa JCM na wageni wetu, when our president confirmed to me, kwa sababu rais ni mtu mzuri. Rais, nitakwambia kitu kizuri, nikwambie wewe ni mtu mzuri. Na watu wazuri hawapendwi sana. Na ndio unaona hata mimi sipendwi, lakini hiyo huwa hainishtui. Sipendwi sana sana, si wao wako na zaidi, lakini sana ni dunia. Na mtu mzuri anakuanga na wakati mgumu wa kueleza watu ni nini anachokifanya, hadi atakapokifanya kionekane kwa macho, na hiyo ni kawaida ya wanadamu. Lakini wakati nilikuwa najiuliza, mtu hujibu aje mwito wa Mungu? Answering the call of God, it involves a personal decision. Because God might be calling you, but you are not hearing his voice. And there is a problem when God is calling you and you are not adhering to the voice. Because if I did not listen to the voice of God and begin this beautiful temple today, the impact could not have been felt. Huo uzito haungesikika kama singesikiza sauti ya Mungu. Na ni vizuri kuanzia sisi wote, kila mtu ajifunze kusikiza sauti ya Mungu, kwa sababu sote ambao tulio hapa, kuanzia rais mpaka yule mtu ambaye ni mdogo sana hapa kanisani, kila mtu aliumbwa afanyike kitu fulani katika ulimwengu huu. Tell your neighbor you are not here for nothing. Kama akuongelesha hili kanisa tumepeana ruhusa, unaweza hama mtu ambaye ana kiburi ukaanisha na yule anaongea. Tukaikara na mundu utarakwariria. Mwambie hujaumbika uwe bure. Mwambie you are supposed to become something. Ni wewe hautaki kuitikia mwito. Praise the name of the Lord. Na mimi huwa nasema kile ambacho mtu amefanyika leo, sema kile mtu ambacho amefanyika leo sio kwa ajali. Praise the name of the Lord. Kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna watu wengi wangefanyika marais. Na hata wewe unaweza kufanyika ukisikiza sauti. Yeye akasikiza sauti and then he brought up a personal decision to conquer and become what he had in his ears. Wabunge tulio nao hapa ni watu walisikiza sauti ya Mungu na wakaanza vile ambavyo our brother Koge toka hapa, Mheshimiwa Rais Koge ni namba 17, hili kanisa anakaanga hapa. Na wakati alituambia sikia anataka kuwa senator, nikamwambia mtu husikiza moyo wake. Chochote unaweza kufanyika, unaweza kufanyika. Lakini there is something we call answering that call. Na uambie mwenzako ambaye mmeketi karibu na yeye, ukisikia wivu kwa kile nimefanyika, hata wewe sikiza sauti ufanyike. Na uambie sijakukemea, nimesema kwa upendo. Praise the name of the Lord. Kila mtu hufanyika kitu kulingana na kusikiza alichosikiza. And then you give out the self presentation, because if you don't give your self presentation to the calling, you cannot become. Huwezi simama hapa usemange kai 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 kai. By jioni nasikia kuoa. Without personal presentation huwezi pata bibi. Ni uanze. Oe. Inaanzanga hivyo. Ndoa haianzagi na pesa vijana. Are we together vijana? Ndoa haianzagi na nini? Ndoa inaanzaga na we. Are we together? Hauwezi sikia ya kwamba unasema nataka kusikia kuweka biashara. There must be self presentation to the answering of the call. Lazima ujipatiane. Praise the name of the Lord. Lazima ufanye nini? Ujipatiane. Many people who are seated in this church are people who answered to a certain calling. Na ndio mimi hata ukiniambia nataka kusimama kiti nakwambiaga go and, si ni ukweli? Go and become. Mimi naona watu wengi wamefanyika waheshimiwa. Mheshimiwa Kongo alifanyika nikiwa pastor wake Gatundu, nilimpaka mafuta akaniambia nataka kufanyika, nikamwambia go and become, listen to the call and answer it. Nikampaka mafuta, watu wote wakiingia na UDA, yeye aliingia na ya Kabogo, kwa sababu when the calling comes, wakati mwito umekukubali, haijalishi utabebwa na nini, haijalishi utashikwa na nani, haijalishi utasukumwa na nani, lakini mwito ukikukubali lazima utaingia katika hatima ya huo mwito. Praise the name of the Lord. Mimi Mheshimiwa Rais huwa sibishani na watu. Kila mtu akisema Kenya nataka, mimi nasemanga become. Kwa sababu kuna the answering of the call and there is the being accepted by the call. Kuna watu dunia hii mwito hautawahi wakubali. And I'm so sorry Mheshimiwa Rais, hao wanajua I'm a life member of ODM party. Na ile shida ninakula ni kwa sababu Raila alituacha kwa mikono. Na hiyo ndio vita ambayo tumekuwa nayo na Mheshimiwa Ichung'wah na Mheshimiwa Kawanjiku, lakini tulisameheana. Sababu mimi nimewaambia baba ametuacha broad base, sasa mimi nisisumbulie. Na nikaambia washirika wangu, niliwaambia sikuwaambia. Mimi niliwaambia kila mtu ako kwenye yako, lakini mimi baba aliniwacha wapi? Hata juzi nilikuwa nimeenda nyumbani kutembea kule Kango, kwa sababu tuliachwa hapa. Na kuna watu dunia hii, Mheshimiwa Rais, hata sisi tulijaribu tukiwa na huyu Sabina, tulipandisha baba mlima, lakini he did not answer to the call. I don't know if he did not answer or it is the call that never accepted him. Tukafika Batian. Tulipopanda Mount Kenya ikafika Batian, Sabina akanyororoka. Akakuja kama tumepitwa na sisi tarehe ya kutangaza uchaguzi, sisi tu tukatulia, na nikaandika kwa Facebook yangu, nikaweka picha yako, nikakutia moyo uendelee. Alafu hapo chini nikaambiwa nyamaza. Si kama ulikuwa unampiga sana huko kwa na nikasema rais, ni kwa sababu hapo tulikuwa, lakini tulisameheana. Mheshimiwa Kawanjiku tulisameheana, Mheshimiwa Ichung'wah hata nilikuwa kwake juzi na nikapewa mama chakula, tulisameheana, na sasa mimi nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. I want to read in the book of John chapter 21 verse 15, alafu nimalizia hapo. Ambia mwenzako, be ready when God is calling. Mwambie there is a purpose for your life. Mwambie unahitaji tu kusikia na wewe ujibu. Amen. Kitabu cha Yohana 21 mstari wa 15 verse 17. If you can project it on our big screen tafadhali. John chapter 21 verse 15 to 17. Hiyo ndio nitamaliza nayo, how to answer the call and what is needed from us. The Bible says, when they had finished eating, ambia jirani yako, before you talk to me, let us eat first. Mwambie Mheshimiwa Rais, watu wengi hapa wanasikianga lugha ya mama, mwire utajarĩirie nĩ twambe tũrĩe ũrĩa. The Bible says, when they had finished eating, Jesus said to Simon Peter. This is a conversation between Jesus and Simon Peter. And mark you, these were the last days of Jesus Christ when he was about to be killed. And the Bible says Jesus wanted to know the love that was in Simon Peter, because Simon Peter used to tell Jesus that I love you. And the Bible says when Jesus and Simon finished eating, Jesus said to Simon Peter, and he called him by name, Simon, son of John, do you love me more than what we are doing? Do you love me more than we are eating? Wakati mwingine unapokula na mtu, muulize, kinaweza kuwa ndio chakula chako cha mwisho na yeye. Ha? Warembo, unapopelekwa out kuku iitishwe na soda na chips, muulize Kimani. Oh, sorry mheshimiwa. So, muulize, unanipenda zaidi ya hivi? Inaweza kuwa siku ambayo umeitwa date, hiyo siku yake ya mwisho kukula na wewe. Muulize, unanipenda zaidi ya hivi? Praise the name of the Lord. Ask them. Akamuuliza, do you love me more than this? Naye Simoni akamwambia, yes Lord, he said, you know that I love you. And Jesus said to him, if you love me, feed my lambs. Hebu tuipate kwa Kiswahili tafadhali. Akamuuliza Simoni, unanipenda? Biblia inasema wewe wanipenda kuliko hawa? Naye akamwambia, naam Bwana, wajua nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. One of the signs that you have answered to the call, it is when you serve other people. It is when you serve other people. When you don't serve other people, waheshimiwa wetu, one way to measure your heart, one way to measure your love to Jesus Christ, if we confess that we are born again, one sign that you love Jesus Christ, it is when you will serve people who elected you wholeheartedly. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru. Mimi nimezaliwa Baringo lakini kwetu ni Nakuru. Mimi nakushukuru hata kama hatutakula nikuulize kama unanipenda. Mimi nimekuwa nyumbani juzi na nimeona vile barabara ya kutoka Rironi kwenda kwetu Nakuru iko. Mimi hata usinipe kitu kingine. Hiyo barabara ikikamilika, kubeba na shuka. Kwa sababu mimi ndio hulala barabarani Disemba, si ndio kweli? Na mimi nimetoka nyumbani nikaona vile, hata nikasimama mimi mwenyewe nikasimama nikaona vile hiyo barabara inatengenezwa. Kwanza pale kwetu ukienda Naivasha already hata miti zimeangushwa. Na nikaambia Mungu sitaomba mambo mengi, lakini hii kazi ikamilike. And one day, Mheshimiwa Rais, ukiwa nyumbani after 2032 huko, kama umeketi nyumbani, utaangalia watu wakienda nyumbani bila jam, utaangalia Salgaa hakuna ajali, na utajiguza kifua useme, at my age I answered to the call. Praise the name of the Lord. I answered to the call. Watu wa Nyeri ninawaangalia siku hizi vile mko na maringo. Mkifika kwenu in 40 minutes, gojeeni. December tutaekania hapa na tugonge mate. Mwenye anafika nyumbani mbele atumie mwingine dhao ngapi? Waigua we. Mofa wa Nyeri. Ati mnalinga mnafika Nyeri masaa machache. Nyinyi gojeeni. Yenu ni ya lane 6, yetu ni ya lane 30, 30. Praise the name of the Lord. When you look back as a honorable member, you can tell, I served and I listened and I answered to my call. Yesu akamwambia Simoni, kama unanipenda, lisha kondoo wangu. Jesus told him, serve my people. Praise the name of the Lord. If we have actually listened and answered to the call, it is when we will serve our people. And that is why in this church, my first thing to do, it is to serve these people. When they are not at peace, I'm not at peace. When they are sick, I'm not well. Because one way to know that someone has answered to the call, it is when you serve the people. Praise the name of the Lord. Verse 16, it says, akamwambia tena mara ya pili, uliza mliye keti na yeye, nitakuuliza tena kama unanipenda. Mara ya pili akamuuliza, Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Mara ya pili akamwambia, kama unanipenda, chunga kondoo wangu. Cha kwanza ni lisha kondoo wangu, la pili chunga kondoo wangu. Hiyo ni kazi ya pili. The second way to know that you have answered to a call, it is when you will protect someone. It is when you will protect someone. Praise the name of the Lord. Mimi nashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu, na ndio nimesema nitasema mbele hawa watu wote, wewe ni mtu mzuri. Wakati nilitoka kuzika yule kijana ambaye aliuliwa town, Gen Z anaitwa Boniface, nilichukua hatua na nikakupata kwa ofisi na ukaniambia sitawahi sikia tena kijana hii Kenya amepigwa risasi tena, na ukaniambia instead utatafuta kitu ambacho vijana watafanya, na hatukukaa sana ukazindua Nyota. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, hiyo pesa Nyota wanapewa sio kidogo, na usiambiwe ni kidogo. Wale wanasema ni kidogo ni wale wako nazo. Mimi hapa niko na wale hawana hata hiyo shilingi moja. Huyo msichana ambaye umeelezwa wa Gatundu ako hapa, anakaanga hapa, anaweza tokea hapa tu rais amuone. Huyo msichana hananga mikono, na ulimpea, alipewa Nyota hii ilikuwa Kasarani. Nilikuwa nimemwekea kaduka mbeleni pale Gatundu wa Mwangi, Kamwangi. Sasa zile pesa ulimpatia huyu, saa hii Mheshimiwa Rais, nilirudi kwa duka yake and we have expanded her shop. Hiyo pesa ni kidogo kwa wale wako nazo, lakini kwake ni mwanzo mwema ulimpatia. Mungu akubariki Rais wa Jamhuri ya Kenya. May God bless you. Alifurahi sana akaniambia nimepewa Nyota na nimeambiwa niendee hizo zingine. Sasa anakuja the second round. Sasa the second round huyu tukikaa hapa utaona vijana. Uhoro? Uhoro? Uhoro. Unajua sisi wanaume kuna vile tukijua bibi yako na pesa huwa tunanyenyekea kidogo. Kuna mzee aliambiwa na bibi yake, umeniambia niende, umenikuza kwa nyumba yako, sawa na mimi nitaenda. Simu ya bibi ikalia. Bibi akasema, hello? Yes dad. Ati umeniwekea milioni 2 kwa akaunti yangu. Kai, thanks dad. Hata I was in a need. Bibi simu ikakatwa, bwana akamuuliza, umetaja pesa? Bibi akamwambia, baba yangu ameniwekea milioni 2, lakini kwa sababu umesema nichukue nguo, wacha nichukue nguo kama ambavyo umesema. Bwana akamwambia, nyinyi wa mama, nyinyi hamjuagi joke. Nimekwambia uchukue nguo ulete nikufulie. Because praise the name of the Lord. Sasa ambia mwenzako, linda kondoo zangu. Sasa Mheshimiwa Rais, hata kama hujafanya mambo mengi, umelisha hiyo kondoo na umeilinda kutokana na ufukara. Kile kizuri kisemekane ni kizuri. Praise the name of the Lord. And finally, verse 18. Verse 18, verse 17, sorry. Verse 17. Mara ya mwisho ndio hii akamwambia, mara ya ngapi? Jifunze kuulizanga mtu mara, na ndio maana na sisi tunasherehekea mwaka, na ndio maana Utatu Mtakatifu ni. Akamuuliza mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alimuuliza mara ya tatu. Praise the name of the Lord. Akajiuliza, kwani mara ya kwanza hajaelewa?
Mara ya pili hajaelewa, lakini Yesu hupenda hakikisho. Tafadhali, wale ambao tumeitwa na mwito kuongoza katika serikali, kuongoza kanisa kama hili, tukubali kuulizwa swali mara ya ngapi ili tunajibu vizuri. Mheshimiwa King'ara, nikikuja nikuulize, nitapata taa ya sora? Uniambie, nikuulize tena, sora itapatikana. Mara ya mwisho nikuulize, taa iko? Usikasirike. Maswali nafaa kuulizwa mara. Si umesikia nimeuliza rais mara ngapi? Barabara ya Nakuru itaisha, akasema eh. Barabara inaendelea, akasema eh. Barabara utakuja kuifungua ikikamilika. Kama rais anafaa kuniambia itakamilika. Kwa sababu swali inafaa kuulizwa mara ngapi? Hata wewe ukiingia kwa nyumba yako uone viatu size 44 na wewe unavaa size 28, usiingie, ulizia kwa mlango mara ngapi? Mama Wambui, huko kuna mtu? Na uulize mara ya pili, umesema hakuna mtu. Na mara ya tatu umuulize kweli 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 kabisa, kweli hakuna mtu? Akwambie hakuna mtu, ingia, ni mjomba wangu ametembea wapi? Kwa sababu wewe kiatu yako ni 24 na umepata 44, kwa nini? Kwa mlango. Uliza mara tatu ndio ufanye nini? Uingie. Hata tukiingia katika uchaguzi, wale watakuja tuwaulize mara, siulize moja unyamaze, uliza mara tatu. Akauliza mara ya tatu, yule akahuzunika, akamwambia Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Kwa hivyo wananchi tunaoongoza kanisani, serikalini, wanafaa number 1 waanze na kukula. Lisha kondoo, wakishiba walale walindwe. Wakishiba walale wafanye nini? Walindwe. Halafu wakiamuka kutoka usingizi tena walishwe. Rais, make sure kabla miaka yako iishe, hawa watu umewalisha, wamelala umewalinda, na wakiamka tena uwalishe. Praise the name of the Lord. And that is how you'll have been answered the call. When you answer the call, God will give you a long life. Because Simon Peter saw and became what God and Jesus said that he will become. How to answer a call. Sitaelezea. Number 1, listen and seek. Sikiza na utafute. Praise the name of the Lord. Sikiza na ufanye nini? Na utafute. Kama utasikiza na hautatafuta, hautapata. Number 2, surrender and sacrifice. Surrender yourself to the call and sacrifice for the call. And number 3, active obedience. You have to be obedient to the call. If you don't become obedient to the call, the call will fight back. And 5, number 4, personal courage over fear and intimidation. When you know that you have a call to answer, don't fear anything. Don't be intimidated by anything, Mheshimiwa Rais. Don't have fear. Carry your personal courage like what David did. Wakati Daudi alienda kupigana vita, ndugu zake walimwambia wachana na hii mambo, wewe tunajua ni kijana mdogo, umekuja kujionea vita. Naye Daudi akawaambia, wakati hamukuwako mimi niliua simba. Wakati niliwako hamukuwako nilinyang'anya kondoo wa baba, hakuuliwa na simba. Kwa hivyo mnanikataza kuface the giant, kile kitu hamjui, there is another giant in me. Praise the name of the Lord. Rais, fanyia watu kazi. Ile siku utaulizwa you are facing the giant, waambie wakati hamkuwako nilifufua shaa. Wakati hamkuwako nyota ikakuja. Wakati hamkuwako barabara zikajengwa. Wakati hamkuwako Talanta Stadium haifichiki. Talanta Stadium sio maharagwe, ni kitu inaonekana. Utawaambia nyinyi mnaongea hivyo, wakati hamkuwako niliua simba. Kwa hivyo nyinyi mnaona giant, lakini giant imelala hapa. Na wakati watakubali uingie katika uwanja, you will become victorious, because when you have killed a giant, when you have killed a lion, what you see in front of you cannot overcome you. You will overcome it, kill it, and put it down in Jesus' name. Tell your neighbor, answer your call. Mwambie, answer your call. Tell your neighbor, there is a giant in me.
Mwambie, don't block me from fighting. There is a giant in me. There is a time I answered my call. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Put your hands together and celebrate Jesus. Amen. Put your hands together and celebrate Jesus. Amen. Amen. JCM, hallelujah. Are you blessed? It is our giving time. Amen. And we give in this church because we understand the reason into why we give into this church, because we know why we give. Kama umekaa karibu na mheshimiwa fulani hapa na sio hapa, mwambie one thing about giving. Mwambie the reason into why we give. Number one, we restore hope to the hopeless. Amen. Number two, giving is contagious. Number three, we attract the blessings of the giver. Amen. Who is the giver? Our God. Amen. Angalia mwenzako mwambie, by giving you restore hope. Amen. Are you ready to give? Are you ready to give your offerings? Amen. Siku ya leo kwa sababu ya mipangilio na ratiba yetu, tithers and thanksgivers hamtakuja hapa, utatoa sadaka yako and the same time your tithe and your thanksgiving. Tutafanya kwa pamoja. Kwa hivyo tithers and thanksgivers hatutapata nafasi ya kuja hapa, utaifanya pale. But today we encourage you do the electronic way. It is displayed on our big screen. To our online church and our diaspora family, our pay bill number is 625 625, account JCM 2023. Halafu namba ya M-Pesa imewekwa hapo chini for our online church and our online family. I know you are watching. Mlikuwa mmetuambia kwa group zenu, you highly welcome the president mkiongozwa na Bishop Anthony Kimani, our international bishop based in the United Kingdom. Kwa hivyo wale ambao mko na simu, our details are displayed there. Halafu wale wengine ushers wetu and our watakuja hapo, and our Tabitha group watakuja hapo. Just feel at home. And then our praise team, Mr. Jacinta, come here and give us a number as we give. Let us pray for the offerings. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Mungu wetu ni za milele. Asante Mungu kwa kutupa wageni wakiongozwa na rais wetu tunayempenda wa Jamhuri ya Kenya, gavana wetu na marafiki waliowatembea katika kanisa letu. Mungu wetu tunasema asante. Tunapoenda kujitolea matoleo katika hili kanisa letu, kupeana kwetu sio kwa kawaida, kupeana kwetu huwa kunatuletea baraka. Tunapopeana kila mkono ubarikiwe, chochote ambacho mtu hufanya katika maisha haya kipanuke. And because it's a year of expansion, may you divinely expand them. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. You can cheerfully give, Minister Jacinta.
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Bwana. E Bwana, umekuwa mwaminifu, nashindwa kueleza, e Bwana. E Bwana, umekuwa kimbilio, nashindwa kueleza, e Bwana. E Bwana,
Together and appreciate Jesus so far. Ndio tuingie sehemu hiyo nyingine ya ibada yetu. Ningemuuliza Mama Asen, tafadhali kwa haraka tu uje hapa ili tuweze kuingia katika hicho kipindi kingine, na tunazidi kushukuru kwa uwepo wa wageni wetu na marafiki wetu. Mheshimiwa Rais, mimi nimeoa mke mmoja na ni mwanamke. Siku hizi ni vizuri ukisema mke wako kuliharibika, si ni ukweli? Unasema mke wako hapa, nataka tu akusalimie ili nipate mahali pazuri pa kwenda nyumbani, ambaye tunasaidiana naye kazi hii ambayo ni nzuri kwetu, sio ngumu. Mungu hutuwezesha.
Thank you so much, my Bishop. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Cabinet Secretaries and Members of Parliament, our Bishop and the clergy, distinguished guests, church leadership, and all protocols observed. Praise God. Your Excellency, it is with profound honor and deep gratitude that I stand before you today as we celebrate 3 years of God's faithfulness in this ministry. On behalf of JCM Church and in my capacity as a reverend in this house, I extend our most sincere and distinguished welcome to you and to all our honored guests who have joined us for this historic occasion. Your presence among us today is deeply meaningful. It reflects the partnership between the spiritual stewardship and the national leadership, a partnership that strengthened both the church and our nation. 3 years ago, this ministry began as a vision grounded in faith and obedience. Today, that vision stands as a testimony of prayers, discipline, unity, and responsible leadership. We have witnessed transformation in lives and families, grown in membership, and expansion in outreach. Through organized medical camps and community interventions, we have impacted over 50,000 lives in just 3 years, extending compassion, dignity, and practical support to those in need. This is faith expressed through action. At this moment, I wish to express sincere and appreciation to the leadership of this church, to the clergy, ministry heads, volunteers, and every faithful member who has served with dedication and excellence. The growth we have celebrated today is the result of collective commitment and shared vision. As I take this opportunity to honor and appreciate our bishop for steadfast leadership, spiritual clarity, and unwavering commitment to the vision of God that he placed upon him. His dedication, discipline, and servant leadership has been instrumental in growth and stability of this ministry. Your Excellency, our foundation remains firmly anchored in the Word of God as declared in 2 Chronicles 7:14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive them their sins and I will heal the land. This scripture guides us, posture us, make us remain humble before God and pray for this nation. We continue to pray for Kenya, for wisdom in leadership, unity among citizens, justice, stability, and lasting peace. Once again, we warmly and respectfully welcome you to this house as we celebrate our third anniversary. May God bless you, Your Excellency. May God bless the leadership of Kenya, and may God bless the Republic of Kenya. God bless you.
And so, ladies and gentlemen, it is my now due honor to hand over.